Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar Zena Said amevutiwa na banda la Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa kuona tafiti pamoja na bunifu zinazofanywa na Watanzania zenye tija ambazo zinaweza kusaidia serikali.
Nimekuja kutembelea hili banda la COSTECH hapa Sabasaba. Kwa kweli nimevutiwa sana na niliyoyakuta. Nimeona kwanza kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia serikali, kuna tafiti ambazo zimefanywa, kuna miongozo mbalimbali ambayo iko. Lakini nimeona kwamba kuna incubators, kuna watafiti mbalimbali ambao wanafanya shughuli zao wanasaidiwa, kuna mifumo ambayo tayari mingine imeshaanza kutumika maeneo mbalimbali. Kuna vitu vingi kwa kweli ambapo tunatakiwa tuvijue na kuvitumia. Na mimi nimevutiwa sana na nimechukua baadhi ya vipeperushi kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi kule Zanzibar ili tuweze kufaidika na mambo ambayo nimeyakuta haya.
Hata hivyo, Katibu Zena Said ametoa wito kwa COSTECH kuzunguka kwenye baadhi ya mabanda katika maonyesho ya Sabasaba 46 ili kuona wabunifu wengine ambao wanaweza wakawasaidia.
Nitoe wito kwa COSTECH kwa kweli, pamoja na kwamba wameweka banda lao hapa, kuna mabanda, kwa mfano nimepita pale DIT, kuna wabunifu ambao wanaendelea pia, wao wanaweza wakazunguka wakaenda wakaona na wakaweza wakaidentify wale ambao wanaona kwamba wanaweza pia wakaingiza katika program zao, kwa sababu wengine wanaweza kaa hawajui kama mpo hapa, lakini nyinyi mkizunguka mkipita pale COSTECH mnaweza pia mkaweza kuwasaidia. Nipongeze sana serikali kwa fedha ambazo inawekeza katika kufanya utafiti mbalimbali. Tutumie utafiti huu na matokeo haya ambayo tunapata kwenye hizi tafiti kwa kweli iweze kusaidia kufanya mambo yetu kisayansi. Nawashukuru sana.
Na kusiendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, bila kusahau YouTube, andika COSTECH Tanzania. Lakini kubwa zaidi, pitia katika banda la COSTECH namba 46 katika mtaa wa Sido kujionea wabunifu pamoja na watafiti mbalimbali zinazofanywa na Watanzania wenzetu ili upate kujifunza mengi kuhusiana pia na COSTECH.